Endelea na utekelezaji wa mkakati wetu wa kudhibiti wahamiaji haramu mkoa wa Dar es Salaam ambao unajulikana kwa jina maarufu la Pekenyua Tukufukunyue na ambao ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mnamo tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo katika utekelezaji wake kuna matukio au mafanikio mbalimbali ambayo tumeyapata na ndio nataka niwashirikishe leo hii. Kwanza kabisa niseme kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu hadi jana tulishafanikiwa kufungua mashauri mbalimbali ya kijinai ya wahamiaji mahakamani ambayo jumla yake ni 26 na yaliwahusisha watu washtakiwa 150. Miongoni mwa hao washtakiwa 150 kuna raia 95 wa Tanzania waliorejeshwa kutoka Afrika Kusini na ambao tuliwashtaki na kuwatia hatiani kwa makosa ya kutoroka nchini bila kufuata taratibu. Wengine walioshtakiwa ni raia wa kigeni ambao wanatoka nchi za Burundi, idadi yao ilikuwa ni 25, Ethiopia 23, Kameruni wawili, DRC wawili, Komoro, Kenya, Rwanda na Uganda mmoja mmoja. Aidha, pia katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku kwenye shughuli zetu za kawaida za doria na misako, Ofisi ya Uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam imefanikiwa kukusanya maduhuli ya serikali kiasi cha dola za Kimarekani 52,800 kuanzia kipindi cha tarehe 1 Januari hadi jana. Na fedha hizi zilikusanywa kutoka kwa wageni wa mataifa mbalimbali ambao kupitia misako na doria tulibaini pia kwamba walikuwa na mapungufu madogo madogo ya kiuhamiaji. Kwa hiyo tukalazimika pia kuwahalalishia shughuli zao, na baada ya kujiridhisha kwamba uwepo wao nchini unatija kwa taifa letu. Wageni hao jumla yao ni 88 na walikuwa wanatoka katika mataifa yafuatayo. Tulikuwa na Wachina 38, tulikuwa na Wapakistani wanne, tulikuwa na Waindia 28, tulikuwa na Wacuba wawili, Wakambodia wawili, Waghana wawili, Wakenya wawili, Wakorea wawili, Waingereza wawili, Wasomalia wawili, na kutoka nchi za Uholanzi, USA, Nepali na Uganda mmoja mmoja. Napenda kuwajulisha pia kwamba kwa sasa tunaendelea na operation Kabambe ya kuwasaka na kuwakamata wahamiaji haramu kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na operation hii ambayo inaendelea hadi sasa tunawashikilia watuhumiwa 110 ambao tunaamini kwamba ni wahamiaji haramu na ambao baada ya upelelezi wao kukamilika, wengine leo tunawafikisha mahakamani. Na tunaowapeleka mahakamani ambao upelelezi umekamilika ni 76, na katika hao 66 wanatoka Burundi, 9 wanatoka Msumbiji na mmoja anatoka Kenya. 34 waliobakia tunaendelea na uchunguzi, na mara baada ya uchunguzi kukamilika nao tutawafikisha mahakamani. Naomba pia kuwajulisha kwamba kwa hawa wahamiaji haramu 110 tuliowakamata katika maeneo mbalimbali walikuwa wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kimachinga zikiwemo za kuuza kahawa, kuuza madafu, kuuza pipi, karanga, mishikaki, maji, soda na shughuli ambazo kimsingi hazina tija kwa taifa la Tanzania. Hatuwezi kutegemea kwamba mgeni aje hapa aje afanye shughuli kama hizo. Tunataka mgeni akija awe ni mgeni mwenye tija kwa taifa na kwa jamii. Kutokana na hali hiyo, naomba kutoa wito kwa jamii nzima ya wana Dar es Salaam. Kwanza naomba kwamba kwa wote waishio Dar es Salaam wageni wahakikishe kuwa wanaishi kihalali pamoja na kujishughulisha na shughuli zenye tija kwa taifa na zinazo na pia wazingatie masharti ya ruhusa au vibali walivyopewa, sio vinginevyo. Na napenda pia kuwaasa au kutoa ujumbe kwa wahamiaji haramu wote wanaojitambua kwamba wako katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam waondoke mara moja, waepuke kuguswa na mkono wa sheria, kwa kuwa Dar es Salaam si eneo salama tena kwao hata kidogo.
Kuendelea kukaa hapa. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni muda mwafaka sasa wa hawa kuondoka na kurejea kwao kabla hatujawafuata huko walipo, na kama nilivyoeleza kwamba operation inaendelea. Aidha, napenda kutoa onyo pia kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuhakikishe pia kwamba hatutawapokea, kuwahifadhi au kuwasafirisha wahamiaji haramu, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria na taratibu za uhamiaji, na atakayebainika amefanya hivyo kwa mujibu wa sheria yetu ya uhamiaji sura namba 54 kifungu cha 46 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2016 kinaeleza wazi bayana kuwa atakayebainika kuhusika na kosa kama hilo atapelekwa mahakamani na akitiwa hatiani atapaswa ama kulipa faini isiyopungua milioni 20 au kifungo kisichopungua miaka 20 jela. Lakini pia sambamba na hilo, pia sheria inaturuhusu kutaifisha mali au vyombo vilivyotumika kuwahifadhi wahamiaji haramu. Kwa hiyo wito wangu wa ujumla ni kwamba tusiwakumbatie wahamiaji haramu, kwa sababu kuwakumbatia wahamiaji haramu ni kutafuta umaskini. Kwa hiyo tuepuke umaskini kwa kuhakikisha kwamba hatutajishiriki kwa namna moja au nyingine kuwakumbatia wahamiaji haramu. Na mwisho kabisa, napenda kuwaomba wana Dar es Salaam wenzangu wote, basi tuendelee kupeana taarifa mbalimbali zinazohusu wahamiaji haramu walioko kwenye maeneo mbalimbali ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili. Na washukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. Kama nilivyowaambia kwamba hawa mnaoona sasa hivi wanapanda kwenye magari ndio wale 76 ambao tunawapeleka mahakamani sasa hivi kwa makosa ya kuingia na kuwepo nchini isivyo halali. Na kama nilivyowaeleza awali, ukiwaangalia wengi wao ni wale waliokuwa wanajishughulisha na zile shughuli ndogo ndogo ambazo kimsingi siamini kama hata zinatosha kujikimu wao wenyewe. Kwa hiyo unaweza huko uwezekano mkubwa kutokana na udogo wa biashara wanazofanya ikawa pia kwamba wanajishughulisha na vitendo vingine vya uhalifu. Kwa hiyo ndio maana tunazidi kuiomba jamii kwamba itusaidie kuwafichua ili tuwachukulie hatua, kwa sababu uwepo wao si hatari tu kwa sisi kama viongozi wa serikali, hapana, bali hata kwa jamii kwa ujumla, kwamba wanaweza wakahatarisha hata swala zima la ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Kwa hiyo nawaomba sana tuendelee kushirikiana, na naamini kwa kuwa wahamiaji haramu wanakaa kwenye jamii, jamii ikishiriki kikamilifu tutamaliza kabisa tatizo la wahamiaji haramu katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kama ambavyo nimeshaeleza kwamba dira na mwelekeo wetu wa Pekenyua Fukunyua unatuelekeza kumfikia kila mmoja pale alipo nyumbani au kwenye maeneo ya kazi. Asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.